Video ya mvua ya samaki imewashangaza watu wengi kutoka kule nchini Irani. Video ya samaki hai wakianguka kutoka angani, hii hapa unayoiona, imeenea kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio hilo la nadra kutokea lililotokea nchini Irani Jumatatu hii, likizua mjadala mkubwa kuhusu uwezekano wa mvua ya samaki na kuleta taharuki kwa wakazi wa eneo la Yasuj. Video hii inayodaiwa kuonyesha mvua hiyo ya samaki imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha samaki wakidondoka katikati ya magari barabarani, huku mtu mmoja ambaye amerekodi tukio hilo la ajabu anasikika akishangilia kwa furaha neema ya kudondoka kwa samaki. Sasa ufafanuzi kuhusiana na samaki hawa kudondoka katika mvua inasababishwa na nini ama iko vipi? Sababu haswa zimepata kutolewa na mtaalam kuhusiana na suala hili, ambapo mtaalam anaitwa Sanook, yeye ameweka wazi kwamba kimbunga ndicho ambacho kinaweza kusababisha haya kutokea. Kimbunga kinaweza kubeba viumbe kama samaki au vyura na viumbe wengine ambao wanapatikana katika maji na kupeleka mbali ama kuwapeleka juu. Kadri kiasi cha upepo kinavyoendelea kupungua ndivyo ambavyo viumbe hao ambao wametolewa kunako bahari au wametolewa hata nchi kavu na kupelekwa juu vinashuka chini. Ndivyo maana tumeshuhudia pia kimbunga kinaweza kikabeba takataka kikaenda nazo juu, halafu baadaye kimbunga kinavyopungua ndivyo ambavyo vile vitu vilivyopelekwa juu vinaweza vikashuka. Sasa kimbunga kilichotokea baharini katika hizi siku tatu ndicho ambacho kimebeba samaki hao kutoka baharini na kuwapeleka juu kabisa. Kisha mvua inavyoendelea kunyesha na upepo kupungua ndivyo ambavyo samaki wanavyozidi kushuka kutoka kule juu ambao walipelekwa juu na kufika chini. Sasa watu wameshangaa pia, inawezekanaje samaki hao kutoka mbinguni wakadondoka chini na kuwa hai? Hili linawezekana kwa sababu anapopelekwa juu hakuna madhara yoyote ambayo anaweza akayapata, kwa sababu mvua ndiyo ambayo inawashusha pia, na kushuka kwao watashuka taratibu wakiwa wanaeleaelea vile vile kama walivyotoka baharini kutokana na kimbunga. Hivyo kilichosababisha haya ni kimbunga, lakini baadhi ya watu pia wamepata kutoa maoni kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Nianze na huyo anasema, yani samaki atoke juu hadi chini na bado yuko hai kiasi cha kuendelea kurukaruka, anauliza hivyo. Lakini huyo anasema, mbona hii kama kamba, huyo samaki anatokaje juu na anadondoka hadi chini na awe hai? Lakini huyo anasema kimbunga sio poa, mimi mwenyewe kiliniletea bata nyumbani mara baada ya kubebwa na kimbunga akatua nyumbani kwake. Anasema huyo bata alimnywa supu. Lakini huyo anasema ije inyeshe na huku kwetu Tanzania nisipokaa na jiko na ugari mkubwa nitawala sana. Huyu mwingine anasema haiwezekani Afrika zije za maafa kwao ziwe za neema. Kwa nini Afrika kuna mvua za maafa lakini kwao huko Irani kuna mvua za neema kama hizi? Haya bana, asante sana mtazamaji kuungana nasi. Hayo ndiyo maoni baadhi ambayo yametolewa kuhusiana na tukio hili la kule Irani, samaki kurushwa juu na kimbunga kisha kudondoka katika mvua katika maeneo tofauti na baharini. Yapi maoni yako? Tuandikie. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Asante na bye bye kwa sasa. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.